Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, Patricia amebadilika sana. Tena mabadiliko yake yanakwenda kwa kasi.
Ahi.
Patricia sasa hivi ana dharau. Ana kiburi. Inafika kipindi hadi mimi mwenyewe Patricia namuogopa. Kile kile kitoto unaiona kidogo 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 kidogo. Oya, kina mambo makubwa kile kitoto.
Ayi.
Sasa kuna hiyo siku niko ndani namtafuta Patricia simuoni. Si nikatoka nje. Nikaenda kwa majirani kumuuliza Patricia. Hayupo. Kama nirudi wapi? Nyumbani. Nafika nyumbani nakuta mlango uko wazi.
Ayi.
Naingia ndani nakuta kimejikalisha. We, pembeni hapo kuna kijamaa kiko naye. Kimwanaume. Sasa nikasema mtoto anaanza kuletea dharau kwenye nyumba yangu. Nikamfuata. Bwana, Patricia uliko wapi? Mtoto tumbo mimacho. Niambie huyu nani? Alikodola mimacho. Sasa mtoto mbona sasa hivi anadharau kiasi hichi? Na huyu nikimwendekeza atakuja mwenyewe kunipanda kichwani. Nikasema ngoja kwanza nimpe nini? Adabu. Ili aniheshimu mimi kaka yake.
Kama kaida yako.
Bwana. Peleka mkono ile. Pop! Baba, mkono umeganda.
Ali? Oi, kila nikingaika.
Wapi?
Sasa
Sasa yule mtoto alipokuwa mchawi, kaja kunifanya hivi. Pop! Maumivu yamekata na mkono umebanduka ndugu yangu.
Aya. Yale yale.
Yale yale?
Yanonikuta mimi.
Kivipi?
Karimu huyu.
Karimu kafanya nini?
Huyu anavibweka huyu mtoto huyu. Ah, sijai kuona. Mimi nimetoka zangu kule kwa nani yule nani huyu, nilikuwa nimesahau kikofia changu hiki.
Ndio.
Nafika njiani namkuta mtu kakaa. Anaongea na simu. Si ndo kutahamaki. Kushikwa na nini hilo nasema mshangao.
Ndio.
Nikafikiri nimemfananisha bwana. Nikasimama nikamcheki kwa makini. Angalia Karimu kashika simu tena hizi simu za nini hizi wanaita SMS, SMS, SMS.
Inawezekanaje wakati Karimu ni mlemavu wa mkono?
Jiulize. Siku nimemuona yu anatembea hivi. Nimeenda kule, nimekutana naye hapo. Kaka. Wakati nimemkuta huko. Sasa yayo yanakutokea wewe, ndio anatokea mimi.
Sawa, kuna picha inanijia. Yule Karimu mdogo wako atakuwa mpelelezi. Hakuna mambo yote unayofanya wewe.
Ayu. Sasa wewe ndio umekuja kunifungua. Kunahitajika umakini. Ndio maana hata siku hizi nikienda hata kuoga siendi na kanga kama zamani. Navaa zangu vipensi vyangu. Maana najua we nikimwona kafanya hivi najua huo ubongo unanitamia. Labda kama kwa wawili.
Hii kubwa. Hii kubwa. Sawa. Hebu naomba unielekeze chooni kwanza. Haja imenibana.
Wanaenda chooni. Uwani. Unataka kwenda uwani? Choma. Kule.
Kile cha mwisho. Basi sawa ndugu yangu.
Sawa. Kuwa makini.
Tuzi. Hebu nipishe mara moja niongee na mrembo hapa.
Hapana. Haina haja hata ya kuondoka. Kwani kuna mambo gani ambayo ya ajabu unataka kuongea?
Inatakiwa ondoke kwa sababu unachokiongea hapa ni private, mimi na wewe. Kwa hiyo mwache ondoke tu.
Hakuna kitu asichokifahamu. Kwa hiyo haina haja hata ya kuondoka.
Basi sawa. Aondoke asiondoke yote sawa. Unajua mimi naitwa Brighton. Ni mtoto wa kigogo mmoja hapa nchini hapa. Yaani kiufupi sina mengi ya kuzungumza. Ila nimetokea kukuelewa sana mrembo. Wewe ni mkali. Unavutia jinsi ulivyo, yani mimi nimekupenda bure tu dadangu. Ninakupenda sana.
Unipenda?
Yeah.
Labda nikwambie kitu kimoja. Asili yangu na ya kwenu ni vitu viwili tofauti.
Asili gani? Mtoto mzuri kama una asili gani? Mtoto mkali, mrembo, unavutia. Mi Brighton nimetoka huko nimekufuata wewe nakupenda.
Nishawaambia. Asili yangu na ya kwenu ni vitu viwili tofauti. Mimi ni nyoka na nyinyi ni binadamu.
Unamuelewa huyo?
Eti ni nyoka.
Wewe unamuelewa huyo?
Kuna nyoka gani mwanadamu?
Nyoka gani mzuri?
Yaani nyoka mzuri kama hivyo wewe ni nyoka.
Ah.
Buzaiva.
Halo? Habari za kazi mume wangu. Pole na majukumu. Nilikuwa nasema hivi. Leo nilikuwa naomba uwahi kurudi nyumbani, tuna mgeni. Sawa, yupo hapa anakusubiri, kwa hiyo ni muhimu sana, naomba uwahi. Sawa, nilikuwa naomba uwahi kurudi mapema. Hata kwa shemeji kwa Goma leo usipitie. Ni muhimu sana. Poa, usisahau kuniletea na vizawadi. Poa.
Basi sawa ndugu yangu.
Sawa. Kuwa makini. Se.
Poa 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 poa. Nadondoka chapo. Nilichokwambia au kunisikiliza, si ndio? Sasa kinachofuata ni adhabu.
Shikamoo, shikamoo kaka.
Marahaba, vipi?
Safi, kwema.
Kwema, vipi? Mbona hivyo? Kaa kwanza hapa. Kaa kwanza. Mimi sina viti hapa sasa hivi. Vipi baba?
Huko alipotoka huko. Hali sio poa. Nimekimbizwa na nyoka.
Nakimbizwa na nyoka.
Na alafu sio nyoka wa kawaida. Yaani huyo nyoka ni nyoka mtu.
Nyoka mtu yani.
Nyoka mtu.
Umekutana naye wapi? Polini wapi?
Sio polini. Kakaangu, unajua harakati za vijana vijana. Tulikopita pita huko, nimeona mtoto mkali hivi. Sasa ile kuamua kumfuata.
Kabadilika. Mambo ya ujana kakaangu. Mambo ya ujana. Pale palikuwa na mwanamke. Sisi tumetoka huko tumemfuata mwanamke.
Umefuata mwanamke.
Kufika pale mwanamke kabadilika kuwa nyoka, kwa yani inanichanganya hiyo hali, inanichanganya sana.
Hilo tatizo la kutokuuliza watu. Yaani hilo tatizo kwenye kitongoji chetu hiki wako zaidi ya wanne watano. Yaani ni wengi. Sio huyo ulomuona wewe. Ulomuona anaitwa kinyoka tu. Kuna manyoka makubwa. Sio huyo tu. Wako wengi. Kwa hiyo nyinyi vijana kuweni makini. Sawa sawa? Kuweni makini. Punguzeni ujana wenu.
Alafu kingine, mimi kule nimetoka na mwenzangu, tumekimbizwa na mwenzangu. Lakini kipindi nipo njiani nakimbia kuja huku, geuka nyuma hivi, sioni mtu. Mpaka sasa sielewi kwamba yuko wapi.
Kuweni makini sana. Hiki kitongoji chetu kina manyoka, sio nyoka, manyoka. Unaweza ukakuta binadamu wa kawaida tuko 100, manyoka yako 200. Sawa? Kwa kuweni makini sana, punguzeni ujana wenu huo wa kufuatana fuatana kwenye miti huko, kufuatana fuatana huko kwenye vichaka vichaka huko, si kwenye nyumba za watu. Nyumba huijui unaingia ya nini? Mtu mjui unamfuata wa nini? Kwa kuweni makini. Sawa?
Sawa.
Sasa cha kufanya, wewe nenda. Mimi kuna video fulani hivi nitakufanyia fanyia, alafu nitakwambia uje kuchukua.
Vida?
Ama nitakuletea huko huko. Yeah. Kawaida sana. Sasa hivi unaweza ukakutana na mwenzio ukajua huyu binadamu mwenzio kumbe ni kiumbe cha ajabu. Ni hayo manyoka. Sawa? Haswa haswa hawa mabinti mnaokutana kutana nao njiani hao. Achane nao kabisa.
Sawa kakaangu, nimekuelewa. Lakini vipi kuhusu mwenzangu huyu ambaye nimekimbia naye?
Wewe usijali. Tutaweka mambo vizuri. Sawa? Wewe usijali. Kwa hiyo unaweza ukaenda, baada ya muda utaona.
Lakini nachokusihi mwenzangu,
Uache kuzurura ndugu yangu.
nimekuelewa.
Mama, vipi ndugu yangu?
Safi.
Niambie.
Safi.
Naona umepika pika huko sasa, ukaona uje uje sasa.
Nimemaliza kazi.
Vipi mke wangu?
Safi. Haya, kuna nini? Mbona nasikia habari za nyoka nyoka hapa nje?
Kaenda huko kakutana na nyoka, anapiga kelele, oh nyoka nyoka nyoka, ndo kaja hapa na nyoka tu, nyoka kawaida kawaida.
Nyoka?
Kwa hiyo kiufupi mimi nakwambia na wewe naye kuwa makini, kuna nyoka.
Kuna nyoka.
Wanakimbiza watu huko barabarani, wapi wapi wanakimbiza watu. Kuwa makini, kuna manyoka watu.
Nyoka watu?
Huko mnakocheza cheza huko, mnakoenda huko sijui kwenye vikoba kwenye nini. Sikute mnao.
Haya.
Mimi nikiongea kama uelewi.
Basi yaishe.
Kwanza ndo naomba nikuulize swali moja kaka. Swala la hivi vipi?
Tayari.
Hapo ndo naongea jambo la maana. Ila sio masuala kwa vikoba, hilo la maana.
Mimi naongea maana, lakini wewe wanifumbia fumbia. Kwa nini uniambie tatizo nini?
Wewe nishakwambia huko kuna manyoka huko huko huko. Wewe elewa tu nyoka basi. Wewe hujui maana nyoka.
Haya sawa.
Hujui huko kwenu kwa mabondeni kuna mapoli mapoli huko.
Najua. Najua.
Acha kwenda kwenye mipoli mipoli. Halo. Niambie. Nasema? Sawa sawa. Sasa hebu fanyeni basi kumleta nyumbani hapa. Mimi niko nyumbani hapa sasa hivi. Sawa, naomba mumlete sasa hivi.
Haya tena mume wangu, kumetokea nini?
Mke wangu ni shemeji yako Hans.
Kakutana nini?
Ameanguka. Wamenipigia simu kwamba ameanguka ghafla. Na nikawaomba wamlete nyumbani. Sasa watamleta tu hapa nyumbani, hamna shida.
Ah, kwa hiyo anamleta hapa.
Atakuja nyumbani.
Haya sawa, ngoja basi niingize begi ndani.
Sawa, fanya mpango basi wa maji sasa.
Mume wangu maji haya.
Asante mke. Sasa vipi jamani?
Safi.
Mbona sikusomi somi? Yanatosha na nataka ujaze.
Karibu maji.
Asante mke wangu. Vipi?
Unachungulia?
Hapana. Ila majani nimepewa ndio. Kwa sura nzuri kabisa kwa mapokezi. Lakini hiyo sura yako wewe sasa. Hiyo ndio sura, si ni sura ngapi mstari wa ngapi?
Mume wangu.
Naam.
Vipi kuhusu lile swala nilokuambia la kwenda kwa kaka yangu?
Swala lile tena umerudia tena. Sasa, yaani sijui mimi niliongea mara ngapi. Na ninavyokujua wewe hapa, hata nikiliongeaje utapata shida kunielewa. Sawa? Kuhusu swala la kwenda kwa ndugu zako kwangu sio tatizo. Kukuhusu wewe kwenda kwa ndugu zako sio shida kabisa. Lakini yawezekana mimi nikawa najua makubwa zaidi kuliko unavyofikiria. Hivi kwa nini sikupe ruhusa? Mbona kwenye vikoba sijui wapi ukienda, mbona kuhusu nenda mke wangu, sijui nini nenda. Lakini mbona nimepata uzito kwa ndugu zako kukwambia nenda. Ina maana sema tu mke wangu kuna vitu nahisi subiri kwanza nikufanyie, alafu hata ukienda kule hakutakuwa na matatizo.
Kwani hivyo vitu vya kunifanyia ni vitu gani? Nataka niende kwa kakangu. Hivyo vitu nakwenda kwa kakangu vinahusiana na nini?
Mke wangu, uwaga unajua kabisa mimi naongea mara moja. Nikiongea mara nyingine inakuwaga tunaenda kugombana. Sawa? Wewe elewa kwamba utaenda. Ngoja nimalizie, kuna vitu navimalizia. Nikifika sawa tu.
Vitu gani unavyovimalizia?
Nitakusindikiza hata mimi mwenyewe.
Mimi nimekwambia nataka kwenda kwa kakaangu kuwasalimia. Nimewamisi ndugu zangu, nataka niende.
Utaenda.
Nitaenda lini?
Utaenda mke wangu. Usijali.
Lini naenda?
Nikishakuruhusu utaenda mke wangu. Sawa? Nikikuruhusu utaenda.
Nakwambia hivi, utake usitake, nitaenda kwa ndugu zangu. Tena niache.
Yaani mke wangu wewe.
Ah, niache.
Kwa ndio unaenda na hasira?
Naenda ndio. Mume wangu. Mimi nakwambia hivi, ndo naenda kwa kaka yangu. Maana kila siku nakuaga nakuaga, hutaki niende. Ndio hivyo, yani hapa nilipo nipo mlangoni natoka naenda kwa kaka yangu. Nimechoka kila siku usiende, nisiende kwa nini? Hapana, leo lazima nikamwone kaka yangu. Damu nzito kuliko maji. Naenda. Eh? Yaani leo utake usitake, mimi naenda kwa kaka yangu. We kama uamini njoo nyumbani kama utanikuta. Mimi ndo naenda kwa kaka yangu. Damu nzito kuliko maji. Kila siku unanikatalia, kila siku unanikatalia. Mimi naenda kwa kaka yangu. Eh. Hodi. Wenyewe.
Nakuja. Aha, dada huyo.
Kaka huyo.
Habari za siku?
Salama za huko.
Safi, karibu.
Mzima kabisa.
Mzima, karibu karibu.
Asante. Asante.
Karibu dada.
Dada wa mia huyo.
Kakaangu
Kama haupo.
ipo mdogo wangu, utafanyaje?
Kama tususa sana mji huu dada yangu kimya.
Sio kutembelea mdogo wangu. Si unamjua shemeji yako alivyo na wivu?
Kana yule naye ana wivu.
Yaani hapo kwenye tu nimekuja kwa sababu damu nzito kuliko maji.
Ah, tatizo anakupenda sana.
Kunipenda wapi?
Apunguze kidogo kupenda.
Haya sawa.
Ah, si tupo bwana.
Patricia naye yuko wapi?
Patricia yuko ndani.
Mwite nje nisalimiane naye.
Patricia! Patricia!
Abe.
Hebu njoo mara moja.
Nilivyokumisi mdogo wangu. Hana mbili.
Dada amekuja anataka kusalimie.
Kwa hiyo hicho ndicho mlichonitia au?
Sasa anataka kusalimie?
Kwa kama amekuja mimi ananihusu nini? Aya, tufanye ndo kaisha kuja, karibu.
Ah, achana naye, si unajua mtoto huyo dada.
Ni mtoto ndio, lakini mbona amebadilika sana?
Ndio umefika. Tutaongea tu. Wewe sawa, kakuonyesha chumba.
Patricia mdogo wangu, za asubuhi. Patricia nakusalimia. Patricia nakusalimia, alafu mimi dada yako hujui.
Kwa kama ni dadangu. Alafu sikiliza. Fuata kilichokuleta. Sijui unanielewa? Yaani unaoyaona humu ndani, yaishie humu ndani. Alafu kingine, mimi sio ndugu yako. Sijui unanielewa? Mimi sio ndugu yako. Asili yangu na yako sio moja.
Unamaanisha nini kusema mimi na wewe asili tofauti? Patricia, unamaanisha nini kusema mimi na wewe sio ndugu?
Utajua mwenyewe.
Ili jiwe si la nyoka hili.
Bana, karibuni sio muda tunanunua zetu kiwanja.
Ni vizuri.
Unajua nini? Kwanza amka, nina jambo nataka nikwambie. Nyanyuka, kaa vizuri. Kitu nataka nikwambie.
Mume wangu naye.
Kibonge wangu wa kike, jambo nataka nikwambie.
Haya, niambie.
Nataka nikupe kodi za kazi. Vitu vya muhimu kabisa. Kuna jambo najua hujui.
Nakusikia.
Jambo lenyewe nataka kukwambia. Hii nini?
Jiwe.
Hilo jiwe.
Ndio.
Shika. Umeliona hilo jiwe?
Ndio, nimeliona.
Hilo ukiliona nyumba yoyote hilo jiwe, jua kwamba hiyo nyumba anakaa jini. Yaani hiyo nyumba hiyo ndani yake kuna jini ambaye ndio huyo nyoka. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kuwa makini sana na sehemu ambazo unaenda. Ukienda nyumba yoyote ukijua kwamba unaweza kukaa kuanzia dakika 5, 6, 7, hebu kuwa makini kwenye upande wa chunguza. Ukiona hakuna kitu chochote, hiyo ni sehemu salama, unaweza kukaa hata masaa mawili. Lakini ukikuta kuna hilo jiwe, jitahadhari sana.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Nitachukua tahadhari pindi nitakapojua.
Nashukuru kama umenielewa. Na hivyo ndio vitu vya muhimu vya kuzingatia. Sawa?
Sawa.
Nipe jiwe langu. Naona ushaelewa. Siwezi kukupa faida tena.
Nimeelewa.
Ukisahau sasa, hilo ni tatizo lako.
Siwezi kusahau.
Ndio maana nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Najua mzingatiaji.
Sasa mume wangu, hiyo taarifa umeijuaje?
Ah, mimi kujua lazima nijue, sababu mimi mtu wa zamani unajua. Mtu wa zamani. Alafu unajua azigua.
Amejua.
Ndio vitu vyetu hivi. Yaani manyoka manyoka si manini manini hayo. Ah, ndio vitu vyetu. Mimi mzee Sefu hajaniacha hivi hivi. Kanipa madini kidogo. Kanipa baadhi ya madini tofauti na kaka zangu wale wa mjini. Ah, mimi niliachiwa mambo bwana. Nimechelewa kweli kutoka kijijini, nimepewa vitu kama hivyo.
Vinanisaidia na wewe vitakusaidia mke wangu. Kwa sawa, chukua tahadhari.
Haya sawa mume wangu. Ina maana kumbe Patricia ni nyoka. Mungu nilinde.
Nataka hazina yangu.
Hazina ipi?
Nimesema nataka hazina yangu.
Hazina ipi?
Wewe. Nimesema nataka hazina yangu.
Subiri nikuletee. Nikuletee.
Nimeshakwambia usifuatilie mambo yasiyokuhusu.
Sawa.
Na siku nyingine fuata kilichokuleta.
Sasa marahaba, mambo mzima eh? Haya. Dada. Hivi mke wangu umenionea?
Mke wako mbona katoka toka juzi na ameniaga anaenda kwa kakake.
Ni kwa kakake. Wewe ina maana ili jambo ina maana kalifanya kweli?
Sijajua maana aliniaga anaenda kwa kakake.
Basi sawa. Sawa, hamna shida. Ina maana kumbe yuko serious na jambo lake.
Mimi sijajua maana aliniaga anaenda kwa kakake.
Haya. Sasa basi begi langu utaniangalizia maana nimeliacha mlangoni.
Ansi, Ansi, mimi naitwa Samiri, natoka kwenye ufalme wa nyoka. Nimekuja kukuletea habari. Usimfuatilie Swabra akiwa kwenye kazi zake, maana kazi ndo kwanza ameanza, na ukimfuatilia katika kazi zake Chochote kitachokuja kukukuta usiseme hujaambiwa.
Sasa hizi bwana tolea macho.
Salama.
Una ugomvi bwana? Nisikie. Nimempata mke wangu. Kama mke wangu yuko ndani, naomba umuite niondoke naye.
Hivi umempata mkeo au umekuja kutangaza vita na mimi?
Vita ni? Mimi nahitaji vita na wewe? Sihitaji vita na wewe, na huna vita ya kushindana na mimi. Sawa? Nahitaji mke wangu niondoke naye na si kingine.
Nadhani unanijua vizuri na unajua kwamba hauniwezi kwa chochote.
Nikujue kama nani. Na sikuwezi kwa kitu. Mimi sijafuata hayo leo. Niitie mke wangu niondoke naye. Sawa?
Hey, jamani mume wangu huyo umekuja?
Mke wangu vipi?
Mbona bila taarifa?
Mke wangu haina haja ya taarifa. Beba kilichokuwa chako tuondoke.
Mbona ghafla hivi? Basi tumsubiri hata kaka arudi ametoka kidogo.
Nisikilize mimi. Kachukue vitu vyako tuondoke. Hiyo kaka yako nitampigia simu, sijui nini vyote kwenye simu.
Sasa mbona ghafla hivi?
Iache tu ibaki kwa ghafla.
Sasa naondokaje hapa kaka hayupo? Tumsubiri basi kaka arudi.
Kaka yako nitampigia simu. Nitampa taarifa kwenye simu na sio kitu kingine. Kwa hiyo beba vitu vyako tuondoke nyumbani. Beba twende. Hivyo vitu vingine huko. Ondoka ondoka bila kuaga hivyo. Dogo. Oya wewe. Vipi? Umeenda umenitoa nyuma huko, umenileta huko kaka, njoo tuongee, si na nini na jambo moja mbili tatu. Nakuja wewe uongee. Shida nini? Shida nini mdogo wangu?
Bro, mimi kuna kitu kinanitesa, kinaniumiza moyo. Naogopa, ila naomba katika hili unifichie siri, unitunzie siri. Maana hata hapo unaponiona hapa nimepewa onyo nisimwambie mtu yoyote.
Jambo gani?
Wewe ni ndugu yangu. Kati ya mimi, wewe pamoja na Bro Sultan kuna mchezo unaendelea.
Mchezo wa nini?
Kuna mtu leo kanitokea, kaniambia wameshaanza kazi yao, nisimwambie mtu yoyote yule.
Kwa hiyo kazi yao wameanza kwenye familia yangu mimi, ambayo tuko mimi, wewe na Sultani. Kwamba anataka kutufanyaje?
Utanielewa tu, na hata haihitaji nguvu nyingi sana kunielewa. Mtu yule ni mtu nyoka, kanitokea boom, bonge la joka afa kayeyuka.
We sikia. Yaani hawa walokufuata wewe huko, sijui manyoka watu, sijui nini. Nisikilize. Wakufuate wewe na yule pale Sultani, sio mimi. Sio mimi. Sio mtu mwepesi mimi masteri. Maana sikuwahi kuwafuata kuambiaga sijui kuna nyumbani kwangu kuna nyoka, mbona hapa hawaji? Na vikijaga vinatumwa tumwa tu vitoto toto vinakuja vinapiga piga makelele tu kunitisha tisha, hawaniwezi. Kwa wewe na mwenzio ndio mnaitafuta tafuta nao manyoka, sio mimi.
Unajua Brother Kagoma una shida moja. Ujuaji mwingi kuna muda unaharibu maarifa. Alafu mimi sije kuongea kitu chochote mkaniamini. Kila ninachoongea naonekana mdogo, pumba, naongea matope.
Nisikilize Nisikilize mdogo wangu.
Katika hili.
Nishamaliza.
Hicho tu.
Na unaporudi nyumbani wakikufuata tena waambie kuna mimi Kagoma. Sio mtu rahisi kabisa. Wakutishe wewe, sio mimi. Na wamfuate na yule kakako wamtishe yule tu. Mimi sio mtu mwepesi. Na wakija waambie kama wanaanza kazi waanzie hapa kwangu mimi. Sio, unanielewa?
Sawa baba.
Sio nyoka tu, hata kobe simuogopi.
Sawa baba.
Kwa hiyo nenda kakae huko kwako. Wakija tu waambie Mimi sio mtu wa kawaida hata kidogo. Wakileta chuma naleta chuma. Na vyuma vyangu ndani hapa. Mimi majeshi yangu yapo ndani uvunguni. Hata mke wangu ajui. Kwa hiyo nenda awape habari hao walokuambia. Hiyo siri yenyewe kwanza siitaki, sababu sio siri tena, warudishie wenyewe.
Naona mmeamua kutufuata katika eneo letu, si ndio? Wamekutuma eh? Si ndio? Sasa sikiliza. Kapeleke taarifa. Hapa wameshindwa. Umenisikia? Hapa wameshindwa, mtuwezi. Mimi ndio mtaalamu gogo. Si umenielewa? Ufikishe ujumbe. Wewe si mnyoka mdogo mdogo, kuna nzee wakubwa huko. Ufikishe ujumbe, hapa hawawezi, wamechina. Umeondoka eh? Nisikilize nyoka. Mimi ndo mzukuru wa gogo. Mjukuu wa kijiko. Nyoka mdogo mdogo mnakuja kutusumbua hapa katika himaya yetu.
Samahani, na shida. Kweli nilikuwa naumwa, lakini nilikuwa nawaza sana jinsi gani nitaingia humu ndani.
Kivipi yani?
Yaani sina mahali maalum pa kuishi. Nilikuwa na maisha, yaani namaanisha nilikuwa na mume na alikuwa na mali pia, lakini alinifukuza, kisha aliuza kila kitu na kuondoka zake. Kuanzia siku hiyo sikuwa na mahali maalum pa kuishi. Nilianza maisha ya kutangatanga. Naomba msaada wako.
Pole sana kwa yaliyokukuta.
Asante.
Ngoja mume wangu arudi, nitaongea naye.
Dada, naomba unisaidie sana. Nipo tayari hata kufanya kazi za humu ndani. Nakuomba sana.
Sawa, hamna shida, akija nitaongea naye. Kitakachotokea nitakwambia. Kuwa na amani tu.
Naomba unisaidie kwa hili. Nakutegemea.
Jisikie kama upo nyumbani.
Asante.
Unajisikiaje sasa hivi?
Afadhali kidogo, sio mbaya.
Una nafuu eh?
Ndio.
Sawa, jambo la kushukuru. Karibu.
Asante. Habari yako dada?
Salama, za kwako?
Kama nakumbuka. Oh, karibu.
Mume wangu kama nilivyokuambia, yule mgeni nilokuambia ndo huyu. Wakati natoka nje nikamkuta getini pale kaanguka, alizidiwa sana. Tumbo lilikuwa linamuuma. Kwa hiyo ndo nimemleta hapa, nilikuwa nakusubiri uje.
Kumpeleka hospitali?
Sawa, jambo zuri.
Pigie dereva basi.
Hapana. Mdogo wangu atakuja, ataniletea dawa.
Anapajuaje kama kwa?
Anapafahamu.
Mdogo wako anapajua hapa?
Ndio, anapafahamu.
Basi sawa.
Kagoma, nakuomba umwache mara moja wewe.
Aha. Kwa umenifuata mpaka huku? Ndio amekutuma wewe? Kanyoka kadogodogo.
Ah, unanidharau mimi kanyoka kadogodogo. Ngoja sasa nikuonyeshe.
Huyu ni mdogo wangu anaitwa Dodo. Dodo, huyu ni shemeji yangu. Na yule pale ndo ndugu yangu aliyenipokea.
Sawa sawa. Jamani, nashukuru kwa kuwafahamu na nashukuru sana sana kwa kumpokea ndugu yangu. Maana kiukweli, yani alikuwa na maisha magumu sana. Yaani hata sehemu yenyewe ya kukaa alikuwa hana, anaandaanda tu mitaani. Kwa mlipompokea mimi nashukuru sana na sina cha kuwalipa. Da, nashukuru sana ndugu zangu.
Mimi nafurahi kumfahamu. Nafurahi kumfahamu. Karibu sana Dodo, jisikie upo huru. Pia Swabra karibu. Mke wangu ameniambia hapa jinsi gani umepitia changamoto nzito sana katika maisha yako. Swabra, mimi nikutie moyo kwamba changamoto ni sehemu ya maisha ya binadamu. Na hata katika vitabu vya dini vinaongea kwamba bila kupitia changamoto bado hujakamilika kuwa mwanadamu. Na pia sisi wenyewe hata Mungu anasema kwamba mali na vitu vyote ni vya kwake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi Mwenyezi Mungu ameturuzuku tu. Ameturuzuku tu. Kwa hiyo vitu kama hicho lazima tukusaidie na wewe. Kwa hiyo kuwa huru Swabra, karibu sana sana sana. Jisikie upo huru, jisikie uko nyumbani. Dodo pia karibu sana.
Jamani, kiufupi mimi sina maneno mengi ya kuongea. Ila Dodo tumefurahi kukuona, tumefurahi kukujua. Na kuhusu Swabra usiwe na wasiwasi naye kabisa. Tutaishi naye hapa nyumbani kama ndugu yetu. Kwa hiyo Swabra uwe na amani tu. Jisikie kama upo nyumbani.
Nawashukuruni sana.
Karibu sana.
Asante.
Basi mimi niwaache, ngoja ni kuna kazi nilikuwa nafanya pale kwenye kompyuta hapa, na nikamalizie.
Usijali.
Haya, Dodo. Karibu sana.
Asante. Jambo letu linakwenda kufanikiwa. Na umekuja humu ndani kwa sababu moja tu ambayo ni maalum. Sawa. Unabidi ufanye kazi kwa umakini. Unahakikisha huyu mwanamke anatoka humu ndani na Sultani anakuwa kwako ili tutimize malengo yetu. Sijui umenielewa vizuri? Na haujaja humu ndani kula kula vitu vya humu ndani. Na sio kushangaa shangaa vitaataa hivi, unabidi ufanye kazi kwa umakini.
Buzaiva. Buzaiva. Buzaiva.
Buzaiva.
Vipi?
Safi.
Unasoma kitabu mpaka unalala?
I say, imekuwa ghafla sana.
Jinsi uchovu uchovu ghafla. Ipo umekuja muda mrefu sana.
Hapana, ndo nimefika.
Ndugu yako yupo wapi?
Sijajua.
Ah, sawa. Basi sawa.
Habari yako?
Mimi nafikiri mimi na wewe tulionana. Kwa hiyo tusiwe na tamaduni kama za Wasukuma. Kila tukionana salamu. Hapana. Unasemaje?
Shemeji, swala lililonileta hapa ni moja. Huyu Swabla hakufai shemeji yangu.
Unamaanisha nini?
Kwa macho yangu mawili nimemshuhudia Swabla akibadilika na kuwa nyoka.
Na ndio maana Brighton nakwambia acha mabangi. Yaani ulivyoanza kusukasuka tu nikajua kabisa old Brighton unavuta mabangi. Hivi katika dunia hii wewe umeshaona wapi nyoka mtu? Kwa sababu bora ungeniambia basi labda Swabla samaki ningesema nguva. Eh? Napo ningekuuliza kuna bahari hapa. Wewe umeshakuona nyoka mtu wewe?
Mke wako.
Lakini mabangi, Brighton ni mabangi. Yaani wewe nisikize nikwambie, kama umetumwa hilo swala najua umetumwa na dada yako Aika. Mmeshia sasa, mshachemsha. Mmeshashindwa. Kwa sababu hakuna nyoka mtu duniani. Wewe umeshakuwa na nyoka mtu? Unakuja kuniambia Swabla nyoka Swabla. Umeshakuwa na nyoka mtu? Acha mabangi Brighton. Hebu toka, toka bwana. Alafu kitu usichokijua, huu ni moto wa tipa, masika kiangazi unawaka. Eti Swabla nyoka, Swabla nyoka. Wewe umeshakuwa na nyoka wewe? Umeshakuwa na nyoka mtu wewe? Hayo mabangi yako hayo yanakupelekesha puta, na ukifanya masiara humu ndani utaama. Mchana kweupe utaama. Sitaki kujinga mimi. Huwezi kuniletea sana sana zako. Yaani mambo kwenye video unaleta live. Kwa tumekaa na mawazo yetu. Ah, wewe mwanamke Aika tabia kumtuma tuma mdogo wako.
Dada, hivi unajua swala hili la shemeji kutaka kumuoa nani huyu nani?
Swabla.
Eh, huyu Swabla. Unajua ile swala limekaa kimanyangala nyangala fulani hivi.
Mdogo wangu, nimeshaongea na shemeji yako sana, naona nielewi. Kwa sasa hivi nimeamua kumwacha tu.
Unajua shemeji hawezi kukuelewa kwa sababu huyu mwanamke huyu ana mambo ya kichawi.
Mchawi?
Ni mchawi kabisa, ni mchawi.
Inaweza ikawa. Unajua shemeji yako kabadilika ghafla.
Tuwe makini na uwe makini. Shemeji utamkosa, mwanamke hafai. Hata kidogo hafai. Ni mchawi kabisa kabisa kabisa, na nimemshuhudia mimi mwenyewe.
Kwa hiyo tunafanyaje hapa mdogo wangu?
Ninachokiona dada yangu mimi. Hapa kilichobaki twende kwa mganga.
Kiukweli mimi sina idea na mambo ya waganga kabisa yani.
Dada, niamini mimi. Inabidi twende kwa mganga tukafanya vitu vyote ili vikamilike.
Mwanamke wa hovyo wewe. Kwa hiyo na huo uchawi uchawi wako umemloga mume wangu, siku hizi amsikilizi mtu mundani. Kwani yako nataka ututawale wote, si ndio? Kwa taarifa yako, mimi huwezi kunitawala hata kidogo. Kwa sababu nilipotoka na mume wangu wewe upajui.
Tena upajua hata kidogo. Hujui tumepitia shida gani mpaka tumefika hapa. Sawa? Tena humu ndani hakuna mtu ambaye utaweza kumtawala hata kidogo.
Umemaliza kuongea?
Sijamaliza, nasubiri unijibu ili niendelee.
Sasa sikiliza nikwambie. Sio kukutawala wewe na huyo sultani. Mimi sultani kwangu sio kama mume, ni kama picha ya mume. Kwa taarifa yako, sio kuwatawala nyinyi tu humu ndani, nitaitawala dunia nzima. Kwa sababu nyinyi hata kwenye kiganja changu cha mkono hamjai.
Una nini hasa wewe kutawala dunia nzima?
Unataka
Alafu tabia ya kunijibu shombo mimi nilishakataa. Sasa leo naona wewe umekuwa mama mwenye nyumba, mimi house girl, si ndio? Unanijibu unavyojisikia. Yaani wewe nishakataa kunijibu ovyo, umeelewa eh?
Nini?
Nini? Tena nilikuwa nakutamani huyo mume wako leo akija kukuta hamna. Wanasema yani huyu mimi leo namvuruga, leo nitakuvuruga hadi huyo mume wako akija atasema. Wewe.
Nimewaita familia yangu, kuna swala nataka niwaambie. Huyu mnayemuona kwa sasa si Swabra yule ambaye mlikuwa mnamuona awali akiwa kama mfanyakazi humu ndani ama ni mtu tu ambaye tunamsaidia. La, huyu Swabra mnamuona sasa hivi ni mke halali wa Sultani. Nimemuoa kwa sheria ya dini ya Kiislamu. Nimemuoa msikitini. Kwa hiyo Aika mke wangu, Brighton shemeji yangu, mumheshimu Swabra kama mke wa humu ndani. Kwa sababu nilishakwambia Aika kuwa Waislamu tunaruhusiwa kuoa wanawake wanne. Kwa hiyo kwa sasa hivi ina wawili. Kipato kikiongezeka naongeza mke. Kipato tena kikiongezeka naongeza mke, mpaka natimiza sunna wanawake wanne. Nimeongea kama kichwa cha nyumba cha familia. Sihitaji kupingwa na sihitaji mjadala wowote. Na kuanzia leo Swabra ni mke wangu kama nilivyosema. Kwa hiyo basi Swabra tutaishi naye humu ndani. Atakaa baada ya chumba changu, chumba kinachofuata ndio kitakuwa chumba cha Swabra. Hatokaa uani kama awali. Brighton, unatoka kwenye kile chumba ataingia Swabra, wewe utaenda uani. Nimeongea swala hilo lifanyike leo. Wazungu wanasema right now. Nafikiri hapo sitahitaji negotiation yoyote, mjadala wowote. Brighton tutalifanyia hilo kazi. Nafikiri nimeeleweka. Utatoka mule utaishi uani, Swabra atatoka uani ataishi mule, ili nisipate tabu. Natoka huku naingia huku, natoka huku naingia huku.
Hivi wewe dada, umempa nini mume wangu?
Hilo swali ulipaswa kumuuliza mume wako, sio mimi. Alafu sina ubaya wote na wewe, wala sina ugomvi na wewe. Kikubwa tuendelee kuheshimiana.
Nilisema awali kwamba sihitaji maoni, sihitaji ushauri, sihitaji mjadala wowote. Swabra mke wangu, twende ndani ukanipe. Ukanipe kidogo.
Mume wangu, umeona haya matatizo uliyotusababishia humu ndani, si ndio? Kwa sababu wewe ulisema ni kichwa cha familia, wewe ndo baba wa mwenye nyumba, Kwa hiyo tusikuingilie kivyovyote katika maamuzi yako, na nakuahidi kwa hili sitakuingilia kivyovyote. Mimi na mdogo wangu tutaondoka, tukuache wewe na mke wako na hayo matatizo yako. Maana huyo sio mke, ni matatizo umeoa. Sisi tutaondoka kwa sababu mimi na mdogo wangu tunahofia usalama wa maisha yetu. Alafu hivi wewe mwanaume ulifikiria wakati unamuoa huyo mwanamke au ndo ulilogwa? Kwa sababu haiwezekani mtu ambaye yani tulikuwa tunaishi naye kama ndugu yetu leo hii tunatangaza eti kabisa wewe unamuoa. Sawa, nikakubali. Bado tena ukawa unamkingia kifua kwa kila kitu anachokifanya. Kiukweli nimevumilia mengi, ila ili sitaweza kulivumilia, maana naona kufa nje nje. Leo hii kanipiga nimeanguka, kesho si atakuja hata kunigonga, yani nikafa kabisa.
Mke wangu, naomba unisikilize. Mke wangu, naomba unielewe. Mimi sikujua chochote. Mimi sikufahamu kwamba mwanamke huyu ni nyoka, na wala sikujua kwamba mwanamke huyu ni kiumbe cha ajabu ambacho tunaishi nacho humu ndani. Mke wangu, ukisema muondoke, unahisi mimi nabaki na nani? Ataniua huyu mwanamke, sio mtu kama unavyojua. Huyu mwanamke ni kiumbe kingine kabisa cha ajabu, ni nyoka. Unahisi mimi ataniua mke wangu. Mke wangu, kumbuka tumekula kiapo kwa shida na raha. Hizi ndio shida zenyewe mke wangu. Mbona unataka kuniacha peke yangu? Shemeji, ongea na dada yako.
Unaogopa eh? Unaogopa sasa.
Ongea na dada yako tafadhali.
Nimekufuata mara nyingi, mara kibao baba wewe, na kuelekeza. Hakufai yule mke wako, ni nyoka, ni mchawi. Unacheka. Mimi navuta bange, unaniambia mimi navuta bange, si ndio? Basi mimi navuta bange sawa, baki na mke wako, ni mzuri, uishi naye salama. Ndoa yako ilinde. Ilinde. Mungu awabariki kwenye penzi lenu inshallah.
Shemeji, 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 shemeji. Mke wangu, tafadhali jamani, nisaidieni. Mbaki humu ndani. Mimi nitaangalia plani gani tutaitumia, nitamwacha huyu mwanamke, nitamwacha, nitampa taraka.
Unasemaje? Hapa haachwi mtu. Sijui unanifahamu? Na wewe unaitaka kuondoka, haondoki mtu. Kuondoka kwangu hapa mpaka nitimize azma yangu. Sijui mnanielewa? Na popote utakapoondoka nipo. Kwani hujawaambia ndugu zako kilichokukuta huko ulikotoka? Hapa haachwi mtu wala haondoki mtu mpaka nitimize azma yangu. Nyie nimeshaweka hapa kwenye kiganja cha mkono, tena hamjai.